Mtu. Ati kitabu imesema hapa tumechangamana sisi, huyu ni jambazi, huyu ni mwizi, huyu ni mkora, alafu anaita Pastor mbele, kuja kuja tukupime. Hiyo ni imagination ya mtu mwenye hajasoma Bible vizuri. But the Bible says, whoever believes in the Son of God shall never pass. Hakuna kitabu itakuja usome viki kuja jieleza, hakuna. Ukikufa na usikie sasa umewekwa kwa mwinjoroni, Wabukusu wanasema kwamba mwinjoroni, yaani msitari, ujue mambo yako yameharibika. Amini Yesu, hata ukikufa saa hii hakuna judgment ile ambayo itasimama ati malaika shetani amesimama akasema Mungu huyu ni wangu ni wako. There's nothing like that. Na mwenye anataka ni challenge akuje na hiyo mstari. Halo?
Hello.
Si unasemanga ati Yesu atapakua kondoo na mbuzi. Hao sio wale ambao walikuwa wameamini Yesu. Hao ni watu wenye watakuwa side nyingine, si wa saa hii. Sio wale ambao tunahubiria saa hii.
Ngano na magugu.
Ukikataa saa hii ndio sasa hiyo ndio barabara utakuwa. Lakini yule ambaye anaamini Yesu saa hii, dakika hii, have passed from death to life.
To life.
Sema, sasa mimi naishi kwa dunia. Yes, we live in the world as sons of God, protected, covered, directed, fed by the Spirit of God. So when we walk, we walk in the light of Jesus. Whatever we do, Jesus is there to direct and protect us in everything. So, Vicky, when you are called now, because we don't die, when the Lord calls you, malaika wako hapa straight, pew,
Heaven.
direct.
Lakini kama uko na hakika.
Belief. Wewe una doubt?
Hauko down.
If you are doubting, we pray for you now. Or we have believers, believing and believers. Eh? Hawa mpaka sasa tuko na watu ambao waumini wasioamini. That's why we are preaching the gospel of faith. We are here to tell you to believe. We are here to motivate you to believe. And if your faith has weakened, to be strengthened again.
Amen.
So that you may know that you who believe in Jesus Christ, you have passed from death to life. And if you have not believed, this is the hour, this is the minute. Come and be prayed for so that you may believe in Jesus Christ. Hello?
Hello.
But in the church, we have got 90% of believing, the believers who, unbelieving believers. Waumini ambao hawaamini. Wewe uko na sisi naamini, unaamini na kumbe hauamini. Ndugu, wewe ni mtakatifu.
Acheni kelele.
Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Wewe. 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 I'm not sure jana. The Bible says those who believe in Jesus Christ. Anayeamini, ama ni mimi ndio sisikii vizuri. Ama wewe rudia tena usome tena. Rudia tena usome. Naona mwalimu hajasoma, hoja msome. Somea mwalimu huyu vizuri huyu Michael. Somea tena. Sema Kiswahili.
Sema, amin amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu wata.
Chapter 5 verse 24. Rudia hiyo mstari.
Amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mauti kuingia uzimani.
Bali amefanya namna gani?
Ameingia, amepita kutoka mauti
Amefanya namna gani?
Amepita.
Amefanya namna gani?
Ameingia uzimani.
Amepita na ameingia wapi?
uzimani,
Amepita, amefanya namna gani?
ameingia uzimani.
Ameingia kwa
Sasa kama wewe unajidoubt hujaamini, unahitaji kuamini tena katika jina la Yesu.
Amen.
Tukuhubirie leo uamini. Hello. No message. Muko?
Tuko.
Biblia imesema anafanya namna gani?
Anayepita.
Anapita. Samuel amepita. Bana, nitaingia mbinguni. Tayari umeingia mbinguni.
Ni vile mwili wako haujaingia, lakini wewe, na ndio maana kwani Mungu anakaa wapi? Si Biblia inasema kwamba Mungu anaingia ndani mwako. Kama Mungu ameingia ndani mwako, nini imeingia ndani mwako? Mbingu yote imeingia ndani mwako. Ufalme wote uko ndani mwako, ndugu Jordan. Nguvu za Mungu ziko ndani mwako. Uwepo wa Mungu uko ndani mwako. Kitu ambacho nahitaji ni kujitambua wewe ni nani na ufanyishe kazi kwa yale mambo ambayo natakana ujifanyishe naye. Haleluya.
Amen.
Kama unabarikiwa sema amen.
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 Shida ni kwamba Wakristo wengi, believers, they don't know.